UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kamili kutokea hapa makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo tukio kubwa la kihistoria linatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 ambalo ni Wasusi Day. Litahusisha wasusi kutoka katika maeneo mbalimbali, na kubwa zaidi mtu ambaye atabuni au atasuka jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Na tukio hili linafanyika hapa hapa ndani ya makao makuu ya nchi. Waandaaji wa tukio hili wanatueleza zaidi dhamira ya tukio hili.
Mimi hapa naitwa Chido Point. Ndani ya siku hiyo ya Wasusi Day, jamani, tutakuwa tuna challenge ya msusi ambaye ataibuka kinara kama ilivyokuwa Dar es Salaam, ataweza kuliandika jina vizuri la Rais wa Jamhuri ya Muungano, tukuandika jina la Mama Samia kupitia tasnia yetu ya sanaa. Tumezoea kuona kwamba watu wengi wanachonga vinyago vya watu mbalimbali, watu wengi wanachukua jina la rais wanaliandika, watu wengi wasanii wenzetu wanaimba nyimbo za kumsifu, kumpamba rais wetu. Na sisi wasusi kupitia tasnia yetu, sanaa yetu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Pengine vinyozi ndio huwa wanafanya kunyoa, kuandika majina, na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba kupitia ususi wetu tunaweza kufanya chochote. Hivyo basi msusi ataiweza kuliandika vizuri jina la Mama Samia kichwani kwa mteja, na mteja akaonekana yuko smart, amependeza na jina likasomeka vizuri, atakuwa na zawadi ya shilingi milioni 1 siku hiyo. Yes, na atashinda wa pili atakuwa na zawadi ya 500,000 na watatu atakuwa na zawadi ya 300,000. Hiyo ni challenge kubwa ambayo itafanywa hiyo siku, tumeitambulisha rasmi. Kwa hiyo kama ni msusi wa Dodoma unajua kubaluza, jitahidi fanya mazoezi siku hiyo. Tuna risala letu limoja la kufanya hiyo challenge. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kushiriki hiyo challenge. Tuko hapa kuwatambulisha kwamba tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwa tuna jambo letu. Tutakuwa tuna event kubwa ambayo inajumuisha wasusi wote ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma. Tutakuwa tuna event ambayo inaitwa Wasusi Day. Ndani ya hiyo event kutakuwa kuna vitu vingi. Tunaomba wasusi wa sehemu mbalimbali kujitokeza, hasa wa Dodoma kwa sababu jambo ndio liko kwenu. Jamani, event hii ina dhamira ya kuweka umoja kwa wasusi wote wa Dodoma na wasusi wote wa Tanzania, maana ni event ambayo inafanyika kila mkoa. Kwa sasa ndio tupo Dodoma. Kwa hiyo event hii tunahamasisha ushirikiano kwa wasusi, tunahamasisha kuinua sekta ya biashara ya ususi. Tunatamani ususi iwe biashara kama zilivyo biashara nyingine. Tunatamani ususi uwe kazi kama zilivyo kazi nyingine. Na event hii pia tunataka kuifikia serikali yetu, na serikali haiwezi akamsikia mtu mmoja mmoja binafsi. Serikali inataka kumuonyeshe ya kwamba tupo tena ni wengi. Kwa hiyo sisi tunataka tuionyeshe serikali ya kwamba hii sekta pengine imesahaulika, lakini sekta ya wasusi kuna watu wengi zaidi nyuma. Tunataka tuwaonyeshe kupitia event mbalimbali tunavyozifanya na wingi wetu tunavyojitokeza. Mpaka sasa hivi tunaendelea bado kwenye mchakato wa kuandikisha wasusi. Mpaka sasa hivi tuna wasusi takriban 300 ambao wamejiandikisha, hao ni wa Dodoma tu na bado wanaendelea kujiandikisha, na tunatumai press hii itaenda kujibu majibu na itaenda kutoa matokeo mazuri, kuongezeka kwa wasusi wengi, maana tuko zaidi ya 1000 ndani ya Dodoma. Tumeweka press ili mradi iwafikie wasusi wengine. Sisi tuko hapa mbele tunaiomba serikali cha kwanza kutambua mchango wa wasusi katika serikali. Wasusi ni walipa kodi wazuri. Wasusi tunalipa kodi, maana wasusi wengi tunatamani kuwa na frame sehemu za barabarani. Na ukishakuwa barabarani lazima uwe na TRA, lazima uwe utakuwa, yani sisi ni walipa kodi wazuri kuliko wanavyozani. Uwezi ukafunga saluni kwa sababu hujalipa kodi, utakimbia TRA utaenda kulipa kodi. Na sasa hivi msusi yoyote ili akajiandikishe TRA lazima awe ameenda kujiandikisha BASATA. Kwa hiyo sisi pia tunaingiza mapato kupitia BASATA, tunaingiza mapato kupitia TRA. Kwa hiyo tunatamani serikali yetu ituone. Kuna muda tunatamani uende ukaombe mkopo kupitia jina lako la ususi. Yaani mimi ni msusi, ninaomba mkopo na ukaeleweka. Maana sasa hivi inakuwa ni ngumu, ukienda kusema mimi ni msusi naomba mkopo, wanakuangalia, msusi utawezaje kuchukua mkopo milioni 50, milioni 60? Kwa hiyo tunatamani tuitambulishe hii tasnia kwamba ni tasnia ambayo inajiweza. Kwanza tunajiweza, tunaomba tuambie. Kwa hiyo tunajiweza, tunahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo tunahitaji serikali yetu tukumbuke kwenye mikopo mbalimbali, kama wanavyotoa mikopo ya wasanii, kama ilivyokuwa mikopo ya walimu, basi tunahitaji mikopo ya wasusi kusudi wasusi wenzetu ambao bado wako chini waweze kujiinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dar es Salaam event yetu ilikuwa inaitwa Msusi na Samia, na sasa hivi tumerudi bado event yetu ni Msusi na Samia, lakini huku Dodoma tunaiita Wasusi Day. Kwa hiyo tumeshaanza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Dodoma, tukitoka hapa tunaweza tukaenda Arusha. Kwa hiyo tunaenda kutokana na mwitikio unavyokuwa. Dodoma kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wasusi, comment nyingi, tunaomba Dodoma hii event tunahitaji Dodoma. Kwa hiyo tunaona yes, sehemu wasusi wamejitambua, kwa hiyo tunaenda na sisi kuendeleza fikra zao ya kwamba wako sehemu salama. Kwa hiyo tutaenda na mikoa mingine pia.
Kwa wanaume kwa sasa hivi tuna wanaume wengi ambao kwenye tasnia ya ususi. Tuna mmoja hapo anaitwa Shanku, ni msusi wa kiume Dodoma, anafanya vizuri sana. Dar es Salaam tuna wasusi wa kiume wengi, na yani ni wengi, sio mmoja, ni wengi sana kwa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi tunapenda kuiomba jamii iondoe hiyo dhama yao ya kwamba wasusi wa kiume wakiwa kwenye hii tasnia wanakuwa sio hivyo. Hapana, wasusi wa kiume wapo na ni wasusi kamili, wana familia zao, yes, wana watoto zao na wanawake zao. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Yani tunasema ususi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa mwanaume akiwa msusi aheshimiwe, ni mwanaume halisi na ana familia na ana watoto na ana mke. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto wa kiume ambao wanahisi wana hiyo fani ya kusuka ila wanaogopa jamii itawachukuliaje. Hizo ni dhama za zamani. Sasa hivi wasusi tumeinuka, tunaona saluni za Dar es Salaam, tuna saluni kubwa kama tatu wanaozimiliki ni watoto wa kiume na zinaenda vizuri na zinafanya vizuri. Kwa hiyo na Dodoma pia wapo, tuna Shanku, tuna wengine, na hiyo siku ya event tutaona wasusi wa kiume wengi sana wameshajiandikisha, watashiriki siku ya Wasusi Day.
Jina naitwa Jojo Point. Ni vile ningependa kuiongelea hii siku yetu maalum tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwepo na event ya wasusi ambayo itajumuisha wasusi wote. Vile vile napenda kuwakaribisha watu mbalimbali. Vile vile napenda kuwakaribisha wamiliki wa saluni wote na wafanyakazi, ambapo tutajifunza vitu vingi sana hiyo siku, na vile vile tunapenda kuwaelimisha watu wote ambao wana ndoto ya kuja kuwa na masaluni na kadhalika. Vile vile kutakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza, tutasuka live, tutaonyesha vitu mbalimbali. Tutakuwepo Safaya ambapo inapatikana Nkuhungu, kwa hiyo tunapenda kuwakaribisheni wote.
Kwa majina naitwa Aisha Othman. Hii event tungependa kuwakaribisha mabosi pamoja na wafanyakazi, kwani hii inajumuisha wote wasusi, iwe mmiliki au iwe mfanyakazi. Na hata kama umiliki saloni, unafanyia nje, unafanyia nyumbani, unakaribishwa sana. Pia tunawakaribisha watu kutoka mikoani na ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kama uko ndani ya mkoa wa Dodoma lakini haumiliki saluni wala wewe sio msusi, unakaribishwa pia. Kuna watu wanafanya biashara tofauti tofauti na sisi tunahusiana. Kama mimi nafanya biashara ya saluni, lakini huwa naenda kununua product za nywele kwa watu wanaouza maduka ya vipodozi ya. Kwa hiyo tunakaribisha watu wafanya biashara mbalimbali ambazo hazihusiani pia na saluni au na ususi, kama vile maduka ya nywele, maduka ya vipodozi, maduka ya nguo na hata wateja wetu ambao huwa wanakuja kutusupport katika kazi zetu za saluni, either kusuka, kufanya makeup na kufanya huduma zingine ambazo zinapatikana saluni. Tunawakaribisha sana. Yeah. Pia siku ya event yetu tarehe 9 mwezi wa 9 ambayo itafanyika Safiri Safaya, ukumbi ambao upo Nkuhungu, kutakuwa kuna matukio mengi na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wa join kwa sababu kutakuwa na burudani, kutakuwa na wasanii, tutakuwa na mgeni rasmi, tutakuwa na ugeni wa serikali. Kwa hiyo tutawasilisha changamoto zetu kwa serikali moja kwa moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Mje tu enjoy, mje tufurahi, mje tubadilishane mawazo, tu have fun, tupeane connection katika biashara zetu.
Kwa majina naitwa Shanku Hezron. Tupo kama wasusi. Pia tuna Wasusi Day ambayo itafanyika Dodoma hapa tarehe 9 mwezi wa 9. Lakini pia ningependa kurejea swali ambalo mlituuliza kuhusiana na mtazamo wa watu kwa wasusi wa kiume. Ningependa kuzungumza kwamba changamoto zipo za kijinsia, za kiofisi, lakini pia ukiweza kupambana nazo pale mwanzoni, sidhani kama kutakuwa na mtazamo huo tena. Lakini pia ningeweza kuzungumza kwenye hilo swala tena la mtazamo kwamba ni mtu binafsi yeye mwenyewe anavyoamua kuishi na kazi za wanawake, kwamba anafanya kazi na wanawake, akiamua sasa kufuata tabia za wanawake ndio huo mtazamo unaanzia hapo. Lakini inapotokea mtu anaamua kufanya kazi kama kazi na kuangalia malengo yake, huo mtazamo kwenye jamii unakuwa haupo tena. Lakini pia ningependa kuwahamasisha wanaume ambao pia wana vipaji, kutengeneza kucha, kusuka, makeup, waje tu wafanye kazi, wafanye kazi kwa sababu mwisho wa siku watu wataangalia wewe unafanya kazi gani, Kazi zako zimekaa vipi, unafanya vipi, hata angalia wewe ni mtu wa namna gani kama pale utapoamua kufocus na hiyo kazi. Lakini pia nikirudi kwenye hili swala letu la tarehe 9 mwezi wa 9 huu kwenye Wasusi Day, ningependa kuwakaribisha watu wasusi pamoja na wafanyakazi tu mbalimbali wanaohusika na vitu vya urembo wakaribie tu, kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao. Watu wenye maduka ya urembo si ni wateja wao, waje tu. Lakini pia wamiliki wale wa saluni wale, pia tunawakaribisha wasusi hivyo. Nashukuru.
Tunawatambulisha kwenu siku ya Wasusi Day, kutakuwa na msanii ambaye yupo tayari kutuburudisha, naye si mwingine ni Dogo Paten. Atakuwepo siku ya Wasusi Day, atahakikisha ya kwamba Wasusi mmeelimika, mmepata na burudani ya kutosha, pamoja na wasanii wengine tutakuja kuwatambulisha baadaye. Hivyo tunakaribisha sponsors. Bado unahisi unaweza ukafanya sponsor ya kitu chochote katika siku hii ya Wasusi Day, karibu sana. Wale wenye biashara mbalimbali, unauza pochi, unauza nguo, una biashara yoyote, hata furniture, tunakukaribisha kwa sababu sisi wanawake ndio tunaopamba nyumba. Kwa hiyo sisi tunapoona biashara yako pale, tunawashauri nini, tunachukua vitu. Kwa hiyo karibuni sana masponsor wa vitu mbalimbali, wote mnahusika katika siku hii kwa sababu kuna watoto wa kike wengi na watoto wa kiume pia. Karibuni sana. Kama unatamani kushiriki Msusi Day, unaweza ukaja kwenye page yetu ya TikTok ama Instagram ukachukua namba ya simu, nasi tutakuletea kitenge kokote ulipo, na kama uko mkoani tunakutumia kitenge. Na Dar es Salaam pia tutaondoka na SGR kwa pamoja asubuhi, wale wote ambao wanatoka Dar es Salaam kuja kusupport Wasusi wa Dodoma, na tutarudi siku hiyo hiyo jioni. Kwa hiyo karibuni sana, mtachukua namba za simu hapo. Kiingilio ni bei rahisi sana, ni kitenge chako tu cha 35,000 unashiriki siku ya Wasusi Day. Na kama hutotamani kuvaa kitenge, basi utanunua tiketi kwa shilingi 20,000 tu, utaingia siku ya Wasusi Day. Na kuna t-shirt pia, kama upendi hivyo vyote unaruhusiwa kununua t-shirt kwa 15,000 na kiingilio cha 20,000 ukashiriki vizuri siku ya Wasusi Day. Jamani, karibuni sana, tunawakaribisha, tunawapenda.